Amen. Mtumishi, mleteni mtumishi hapa. Kujeni na yeye tu nyinyi wahubiri wake, mkuja na baba yenu hapa, msimame hapa, mmoja wenu asimame hapa. Tuwe na witness. Amen. Haleluya. Mnaweza kuja hata nyinyi wawili tu. Si mmekuwa tu pamoja na mtumishi. Kujeni, mshikeni mkono mkuja na yeye. Na nyinyi mnashangilia, sio mnaangalia angalia. Hapa. Haleluya. Iko wapi hiyo kibu? Haleluya. Miguu uende ukanyage huko mafi. Ndio useme wacha nione kama amemaanisha. Hapana. Swali kama hizo, amen. Sasa nataka mtu mmoja akuja nishikie mic. Nani atanishikia hii mic? Njoo nishikie mic mtumishi hapa. Haleluya. Sasa naomba mtoe viatu nyinyi na nyinyi pia msisimame sana. Mnafanya kichwa. Ndio hiyo wimbo, cheza cheza tu hapo. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunamuosha miguu. Amen. Tunamuosha miguu kumaanisha kwamba ameitwa na Mungu atumikie wale wengine. Amen. Na mimi najua mmekaa na mchungaji wenu, mnajua kama ni fake kama ni kweli. Kama mimi mwenyewe nimempenda na ni muda mchache tu tumejuana na yeye. Najua na nyinyi mnampenda zaidi. Si ni kweli? Amen. Na pia mchungaji hukufanya vizuri, ungeambia watu wako uko na hii sherehe ndio wakuletee masadaka, wakuletee zawadi, lakini hata nikimaliza wewe utaenda ununue zawadi yako, si ni kweli? Uweke mahali umpelekee nyumbani ama ukuje nao kanisani. Amen. Sema baba, nilifurahi, niliona ulitoa wakfu. Mungu akubariki, endelea kututumikia na asante. Amen. Mwambie asante kwa ile mambo yote umenifundisha. Nimejua ni mwalimu mkubwa sana wa Biblia. Huyu ni mwalimu mkubwa sana. Amen. Kwa hivyo tunamuosha. Hii miguu ibarikiwe.
Amen.
Mahali popote itakapoenda ikubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutumie uwe mtumishi, usikuje kutumikiwa, na wabariki watu wa Mungu, naye Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Na kuosha kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Toa hiyo matawi hapo juu. Amen.
Akubariki kwa jina la Yesu. Utumikie watu wa Mungu. Hiyo nimerudia tena.
Amen.
Ufanye injili wakati wa taabu na wakati wa furaha, na Mungu atakuwa pamoja na wewe na atakubariki kwa jina la Yesu, na njia zake tu yeye mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, hii miguu nimeibariki, mahali popote nitakapoenda ikubariki, na hii miguu imfanyie Mungu kazi in and out of season.
Amen. Amen.
Bariki mtumishi wako. Twasimama hapa kama watumishi wale wengine tukishuhudia hii ibada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mbona mna raha? Simfurahie mchungaji wenu, amen.
Amen.
Haya, hiyo point nyingine ni kumvalisha nguo ya madhabahu, amen.
Amen.
Na kwa sababu yeye ni mtumishi, amen.
Amen.
Aha. Tunamvalisha nguo ya kiukuhani kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hii nguo akae nayo, atumikie Mungu nayo, na Mungu aweze kuonekana kwa jina la Yesu. Wacha niombee hizi nguo. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa sababu ya ufunuo wa mavazi ya kiukuhani. Mungu, nakumbuka uliponinenea hili jambo, na zile baraka ambazo nimeziona maishani mwangu. Ninaomba hata wale wahubiri wako mahali hapa wasikuje kudharau nguo za ukuhani, kwa sababu zina baraka zake za kipekee. Hii nguo tunapomvalisha mtumishi wako Reverend Lenana Onsongo, tuomba kwa jina la Yesu, neema na kibali kikubwa kikuje juu yake.
Amen.
Watu watakapomuona amevaa ile nguo, liwakumbushe mambo ya mbinguni, liwakumbushe kutubu dhambi, na liwakumbushe kuna kuhani katikati yetu siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu nakushukuru, nasema ni asante kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tunamtoa. Ndio mnamtoa. Shangwe na vigelegele. Haleluya! Mtu mmoja aimbishe, mtu mmoja aimbishe hapo. Mwimbaji akuje hapa mbele. Mwimbaji haraka sana. Haraka sana na wacha kuimba. Shangwe na vigelegele. Fanyeni hiyo kazi. Shangwe na vigelegele. Inua, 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 juu, inua. Ainuliwe. Ainuliwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyinyi waimbaji kujeni hapa mbele, msimwachilie peke yake. Wewe kuja hapa haraka sana. Wewe kujeni hapa. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Tuimbe, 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 tuimbe. Ah.
Haleluya tata, wewe bonene. Tata bonene.
Haleluya Yesu, wewe bonene. Haleluya tata, wewe bonene.
Haleluya Yesu, onene wimegana. Haleluya tata, wewe bonene. Yeah. Yeah, haleluya Yesu, onene wimegana. Haleluya Yesu, wewe bonene. Yeah.
Andika. Haya basi sasa kuna hii tunataka tufanye sasa. Hii wakati wowote unaona mhubiri anavaa hii kola, ni ya kumtambulisha huyu ako hapo katikati yenu ni mtumishi wa Mungu. Na hiyo kola amevaa kwenye koo lake inamaanisha yale maneno yanatoka kwenye hiyo koo ni maneno ya uzima na ni maneno ya haki. Ni maneno ya uzima na ni maneno ya haki. Na hayo maneno amekuambia, kama utaiweka kitakachokupata usimuulize. Kibarua ni kwako. Kwa hivyo ndio maana yake. Amen.
Amen.
Sasa tunataka tumvalishe ndiposa aendelee kuongea hiyo nini? Haki na baraka na mambo mazuri katika maisha ya watu na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tuendelee na wimbo. Nyi waimbaji siwataki mkae huko tena. Nataka mkae hapa.
Songa songe kidogo, kwa sababu nataka kupita hiyo kanisa nikibariki kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Alafu nataka mtu mmoja akimbie nyumbani. Kujeni hapo wahubiri, tushikane pamoja hapa. Kujeni kama wewe ni mhubiri, wekelea mikono yako hapa tuweze kuombea haya maji. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haya maji tuyabariki, ndiposa tukiyanyunyizia hekalu hili lako Mungu litakasike na baraka za Mungu zimiminike mahali hapa.
Amen.
Tunasema ni asanti, umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Haya, leteni wimbo, leteni wimbo. Leta wimbo, leta wimbo nyinyi waimbaji.
Ningo ya Kalilaya, Kalilaya, ningo ya Kalilaya, Yesu mwana Nyasaye. Ningo ya Kalilaya, Kalilaya, ningo ya Kalilaya, Yesu mwana Nyasaye. Ningo ya Kalilaya, Kalilaya, ningo ya Kalilaya.
Bariki kwa jina la Yesu. Jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bariki kwa jina la Yesu.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, sio kusukuma wala kubembeleza jamani, sio kusukuma wala kubembeleza jamani. Kazi ya
Vile wameimba hata kuliko watu wakubwa. Yaani upako iko hata kwa hao watoto. Wanaimba na moyo wao wote kuona mtumishi wa Mungu amekumbukwa na Baba. Haleluya. Haleluya. Sasa wacheni tuombee haya mafuta ya pembe. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Mimi Mungu sikujua siku ya leo itakuwa tamu hivi. Lakini utamu nimeuhisi. Na hutu tutoto. Pole. Hutu tutoto. Iko sawa. Nataka tukae kwa jeme. Watoto chukueni mikono. Nyinyi kwanza msichukue. Watoto. Wacha ile upako imekuja juu yao. Iguse hao watu wakubwa ambao ni wazembe, ambao ni kama wana raha kuona yale inatokea mahali hapa. Haya mafuta tumeyabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapomwagilia mtumishi wako mafuta ya kiukuhani, ya kiunabii, ya kitume, ya kichungaji, ya kiuinjilisti, ya kiualimu, ikalipuke ndani ya maisha yake kwa njia ya kipekee. Mahali atakapoenda, Mungu wewe ndio utaonekana anaposimama. Mbariki na ubariki jamii yake. Tumwagilia mafuta ya pembe, ya pembe yenyewe, ya pembe, kwa jina la Baba, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haya, ngojeni, ngojeni kwanza sasa. Haya, wahubiri wakuja upande huu, wale wengine wakuja upande huu. Wahubiri kujeni hapa. Simama. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, twashukuru Mungu alikuchagua. Tukushukuru Mungu kwa yale kazi yote ulikuwa umefanya, lakini inawezekana haya mafuta ndio ilikosekana maishani mwako. Na haya mafuta kama vile Daudi alimwagiliwa na Samueli, nguvu za Mungu kutoka hapo zilionekana kwa njia ya kitofauti. Alipomwagilia mafuta ndio alirudi kwenye nyika, lakini baadaye alitokea akamuua Goliath, watu wote wakiona na macho yao. Tukumwagilia mafuta kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akakutumie katika viwango vingine vya juu ambavyo uko umeviona maishani mwako. Tukumwagilia mafuta mbele ya watumishi wa Mungu na mbele ya hili kanisa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Baba, tutasema ni asante kwa sababu mtumishi wako kutoka sasa umepeleka viwango vingine vya baraka na vya utumishi. Twasema ni asante kwa kila kitu, kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupige shangwe na vigelegele. Haya, sasa piga, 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 piga. Piga. Imba hiyo wimbo, imba hiyo wimbo, tumeona imba.
It's enough for me, it's enough for me.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Baba, unaweza. Ah, oh, oh, haleluya. Haleluya. Tunaweza tukaketi sasa. Mtumishi simama sasa. Wahubiri kujeni hapa. Naomba ishi, shikeni mikono muende asimame pale mbele za watu. Haleluya. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Haya, tusimame sote sasa tuombe. Sasa wacha tuombe. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tumeanza hii ibada na wewe, katikati tumekuwa na wewe na tumemalizia pamoja na wewe. Tumesikia utamu ambao sio wa kawaida. Asante kutoka siku ya leo, mtumishi wako mchungaji Lenana Onsongo amekuwa kuhani kutoka siku ya leo. Ulishamfanya zamani, lakini siku ya leo tumekubaliana na mwito wake pamoja na wewe kwa kumtia haya mafuta ya pembe. Tunaomba kutoka siku ya leo utumishi wake unaenda viwango vingine, unaenda viwango vingine, unaenda viwango vingine, unaenda viwango vingine kwa jina la Yesu. Na kanisa lote kwa jumla linaenda viwango vingine, linaenda viwango vingine, linaenda viwango vingine. Asante kwa wale wachungaji wote wanafanya kazi pamoja na yeye. Sasa wana uhakika ya kwamba wanaongozwa na mtu ambaye ana mafuta, mtu ambaye umechagua. Watamheshimu na wataheshimiwa, watambariki na watabarikiwa. Na ninaomba kwa jina la Yesu, kanisa na maeneo haya yote yatamtafuta kumbariki kwa sababu ya ibada ambayo tumeifanya. Viwango vingine tumeenda, viwango vingine tumeenda, viwango vingine tumeenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sasa nataka upitie hapo ukimsalimia na yeye akikusalimia na akinena baraka juu yako, na kama uko na baraka kumpatia umpatie. Ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Barikiwa kwa jina la Yesu.
Ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Anatakasa milele yote, ni wa neema kubwa. Ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Anaweza yote, Bwana Yesu ni wa neema kubwa.
Nisalimie tu hata kama hauna pesa. Njoo nisalimie hata kama huna pesa. Njoo, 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 njoo. Njoo, naanza na wewe hata kama huna pesa.
Anabariki, Bwana Yesu ni wa neema kubwa. Hata kama huna pesa, salimia tu, salimia tu na Bwana. Anaweza yote, Bwana Yesu ni wa neema kubwa.
Ondoa maji haya. Nyinyi mlikuwa pamoja na yeye. Haleluya! Viti ziondolewe sasa.
Amen.
Ai!
Amen.
Hata msemi ai! Leo tumeuona mkono wa Bwana. Haleluya! Huo ndio utamu wa ordination. Amen. Huo ndio utamu wa kutiwa wakfu. Nani amesikia kumebadilika? Yes, tupatie Bwana makofi. Sasa hatutaki kuchukua muda mwingine mkubwa mno, because we don't waste time in the house of the Lord. We take our time. Amen. Unajua hata walevi mahali wako, they are taking their time with the devil. Na sisi we are taking our time with the Lord. Amen. Kwa hivyo sasa wale ambao wanaenda kubatizwa, ningetaka wakuja hapa haraka. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako kwa sababu mioyoni mwetu tunajua ni salama kwa sababu ya Yesu.
Yes. Yes.
Hatutaogopa hata ingawa tunakutana na mambo mazito, mambo ya kutuvunja moyo, lakini ni salama mioyoni mwetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Baba, wapendwa ambao wamekuja mahali hapa, ambao tunaenda kuwabatiza siku ya leo, asante kwa ujasiri ambao wamechukua. Tunaomba Mungu tunapofanya ibada watabarikiwa, watapokea Roho Mtakatifu, watapokea kibali kikubwa, na yale mambo yatakuwa ikiwasumbua tutakawatumbukiza kwenye maji. Hayo mambo yaende nayo maji kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, Mungu atetee kwa jina la Yesu. Twasema ni asante. Tuondoka mahali hapa na baraka, tutarudi hapa na baraka zingine za ubatizo. Kwa kushukuru twasema ni asante. Haya maombi twafunika na damu ya Yesu, nasi tujifunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Sasa nataka nani Reverend atuambie, mnaona vile anapendeza? Anapendeza apendezi? Anapendeza apendezi? Haya, Reverend toka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bishop makofi. Pigie makofi, amefanya kazi kubwa. Nasema hivi, tunaenda mtoni haraka haraka. Tunatoa sadaka na fungu hapa, tukimbie mtoni. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, tunatoa sehemu yetu kama dhabihu madhabahuni mwako, maana maandiko yanasema usikuje mkono mtupu. Bwana, hata walio na sadaka na zaka watatoa. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana hata Mwokozi wetu nimeomba. Amen. Umefanya makosa wewe. Tutoa haraka haraka, tutoa haraka haraka, njoo.
Wewe ni Adonai, Yesu wangu, wewe ni Adonai, Yesu, Yesu.
Sadaka ya kawaida na fungu lete hapa. Tutoa haraka haraka, tunaenda mtoni. Barikiwa kwa jina la Yesu, barikiwa kwa jina la Yesu. Aliye na baraka haraka haraka na sadaka. Sadaka haraka haraka.
We worship you, Lord.
Hata shilingi moja haina shida. Asante, asante, barikiwa.
Kidogo tu pole pole. Ni hapa eh?
Wacha alete mti kwanza.
Wanatokea wapi? Hapa hivi eh?
Nje? Wewe gomboli.
Sasa wachani tuombe. Haya, tunyamaza sasa tuombe.
Naje?
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako. Hili jambo tumeliombea sio mwaka sio siku moja ama mbili, la ubatizo wa siku ya leo. Tunaomba Mungu ubatizo ukakubalike kwa jina la Yesu. Na wale ambao hawajaokoka, wacha ubatizo ukawatie tamaa ya kumpenda Yesu na kubatizwa ili wakaurithi ufalme wa Mungu. Haya maji tuwabariki, na wale wote watakao kuja mahali hapa tuachilia baraka na neema za kitume. Roho wa Mungu shuka mahali hapa, fanya kazi yako na wabariki watu wako. Haya maombi tuwafunika na damu ya Yesu, na tujifunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ni nani wa kutangulia?
Nani wa kutangulia?
Njoo. Na yeye ndio
Haya, akuja hapa.
Watatokea na wapi?
Watu watatokea hapa.
Si anastahili. Inastahili.
Ah, si.
Uwe pande hii.
Okay, ni upande huu. Chukua mikono.
Wewe kaa hii.
Hivi eh? Chukua mikono. Songa, songa.
Sasa
Haya, sawa, shika. Ya.
weka mikono.
Weka mikono.
Weka mikono hivi.
Weka mikono hivi.
Weka mikono hivi.
Hivyo.
Unakuwa haina shida.
Haya. Sasa waitwaje jina lako? Eh?
Vincent.
Vincent?
Vincent Okemwa.
Okemwa. Vincent Okemwa, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa watu waimbe nyimbo. Watu waimbe nyimbo.
Toka na huko.
Hila ni Okejo na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa ondoleo la dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Amen.
Mwingine. Wako wapi wasichana? Wanaogopa.
Piga magoti. Wewe unaitwa
Unaitwa?
Bivon.
Bipon Maina. Tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi.
Pole pole.
Hebu tuone kama anaweza piga magoti. Unaweza piga magoti hakika?
Hapana, kasimame tu.
Eh. Haya. Okay, unaitwa? Eh? Kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Leta kwamba kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi. In Jesus name. Haya, nani anashikilia?
Nanya otamuka boli.
Piga magoti. Unaitwa Sofia Okengo. Kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
Kwa jina la Yesu simama.
Mama. Mshikilieni kwa sababu wengine watajazwa na Roho hapa. Kuja pole pole.
Mchukue pole pole.
Mshikilieni.
Nomuyale.
Laurent Lenana, kwa kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
Kwa jina la Yesu simama.
Kwa jina la Yesu simama. Haya. Mshikilieni, si mnamshikilia. Sasa nyinyi mnaangalia.
Hakuna haja apige magoti.
Piga magoti.
Tunaweza hiyo.
John Mokoro, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa ondoleo la dhambi.
Msimame kwa jina la Yesu.
Simama kwa jina la Yesu. Mshikilieni hapo. Nani mwingine?
Ngoja bado nini?
Mshikilieni, mshikilieni. Haya, ndio huyu mwingine.
Haujabatizwa?
Lamek.
Osoro. Osoro. Lamek.
Lamek Osoro, tukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi.
Muya Nyasaye, muya Nyasaye, muya Nyasaye, ya Nyasaye, muya mono, muya mono.
Hapo wapi huyo mwingine?
Muya mono, muya mono.
Wamekwisha.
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 Hakuna mwingine hapa anataka kubatizwa.
Oh, muya liala.
Nani mwingine? Acheni tuombe. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Huu mkutano umekuwa mkutano wa ajabu na mkutano wa baraka. Wale ambao wamekosa huu mkutano wamekosa on their own behalf, kwa sababu sisi tumefanya kazi yetu kama vile ulituagiza. Tulitoa posters tukazijaza kila mahali. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa na excuse ya kwamba hakujua kulikuwa na mkutano kama huu. Twakushukuru, tumeanza na wewe, katikati tumekuwa na wewe na tumemalizia pamoja na wewe. Asante kwa kutukubalisha tubatishe watu wako, wametoka hapa wamebarikiwa, na wale ambao hawajaokoka imekuwa ni challenge kwao. Hata wakiondoka hapa watajua kuna wokovu na kuna ubatizo. Bariki mchungaji Reverend Lenana Osongo pamoja na familia yake pamoja na watu wa hii eneo, kwa sababu ya kunikubalisha tuwe pamoja nao. Twabariki hiyo ibada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Sasa wacha Reverend awaambie vile tutafanya sasa.
Tutaenda huko juu, tukifika kanisani kuna lunch tukule. No, kabla ya lunch tunaingia kwa meza direct, haraka haraka, meza ya Bwana tunaingia ndio tuende lunch. Alafu tutatoka huko, kuna ile laana ambayo bishop alikuwa amenazungumzia na kuja kuharibu, ndiye amalizie.
Amen.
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 Haya.